Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu hiki na kwenye chaneli yetu ya Bwana ni Haki Yetu. Tupo hapa na mtumishi wa Mungu Jacqueline Haji au jina lingine anaitwa Sada. Ni mtumishi wa Mungu pia na ni mtoto wangu wa kiroho. Tunakukaribisha tena kwenye kipindi hiki tena. Leo tuna kichwa cha somo ambacho kinaitwa Mtoeni madhabahuni mkamuue. Mtoeni madhabahuni mkamuue. Kabla tujaendelea, mtumishi wa Mungu atatuongozea somo la kufungulia. Karibu mtumishi wa Bwana.
Asante Yesu, tunahitaji neema kuhitaji baraka zako Bwana. Ee Yesu, tunakwenda kujifunza neno lako Bwana, tupate kuelewa, tupate kuelewa na maandiko yako Bwana. Ee Yesu, katufungulie milango yetu Bwana iliyofungwa kutumia neno lako, mfalme wa amani. Tunahitaji neema yako, tunahitaji ulinzi wako Bwana. Ukawalinde Bwana wanaosikiliza neno lako Bwana. Ukawaongoze Bwana wanaosikiliza neno lako, mfalme wa amani. Ukaonekane Jehova, ukaonekane kwetu, ukaonekane na watu mbalimbali Jehova. Tunahitaji ulinzi wako, tunahitaji neema yako Bwana. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Amen.
Amina. Somo la letu la leo kama tulivyosema, mtoeni madhabahuni mkamuue. Mtoeni madhabahuni mkamuue. Sasa yawezekana tunapozungumzia habari za hapa kichwa cha ambacho cha kung'ang'ana nacho ni madhabahuni. Madhabahu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni nini? Mtoeni madhabahuni mkamuue. Maana ya madhabahu inategemea na mapokeo, inategemea na mawazo ya mtu yote yule. Lakini maana madhabahu hasa hasa ni sehemu ambapo kuna nguvu zinazotenda kazi kinyume na nguvu zingine, hasa hasa kwenye habari za ulimwengu wa roho. Madhabahuni, popote pale panaweza kuwa madhabahu. Kwa mganga ni madhabahu, kuna nguvu pale za kiganga. Kwa mchawi nyumbani kuna madhabahu, kuna nguvu za kichawi pale, manake ni madhabahu za kichawi. Kwa mchungaji, kwa mtumishi wa Mungu kanisani, hizo ni madhabahu. Sasa madhabahu yote ile ya kimungu ina nguvu za kimungu zinazotenda kazi kupitia ulimwengu wa roho, lakini matokeo yanaonekana ulimwengu wa nyama. Hizi madhabahu wakati mwingine hazionekani kwa macho, wakati mwingine zinaonekana kwa macho. Lakini sasa tukirudi kwenye somo letu tunaposema kwamba mtoeni madhabahuni mkamuue, manake ni sasa watu wakutoe kwenye madhabahu fulani wakakuue. Manake bila kukuondoa kwenye hiyo madhabahu hawawezi wakafanyaje? Wakakuua. Lakini lazima wakutoe kwenye hiyo madhabahu ili wakuue. Kuna mtu unahitajika utolewe kwenye madhabahu fulani ya kimungu, upelekwe kwenye madhabahu ya giza ili ukauawe. Uwawe kabisa, physically kabisa uwawe. Lakini mwingine unauawa nini? Unauawa huduma. Huu ni utangulizi tu ambao tunaweka, lakini bado tutaingia kwa ndani zaidi. Sema uwawe, huduma yako ifanyeje? Ife. Na kuna mashambulizi ambayo yatafanyika wakutoe. Maanake kukutoa kwenye ngome yako, wakuondoe kwa mashambulizi fulani, ili utoke kwenye ngome ile wakuue au waniue. Sasa tukiwa tunaendelea, mtumishi wa Bwana, hebu utatufungulia katika kitabu cha Mwanzo 8, Mwanzo 4 mstari wa 8. Mwanzo 4 mstari wa 8. Tuangalie namna ambavyo hizi madhabahu zinafanya kazi. Mwanzo 4, Mwanzo 4 mstari wa 8. Mwanzo 4 mstari wa tuangalie madhabahu. Madhabahu. Tumesema madhabahu kwanza ni sehemu ambapo kuna nguvu au utendaji kazi wa ulimwengu wa roho, Lakini matokeo yake huwa yanaonekana ulimwengu wa nyama. Ndio maana kuna madhabahu ambazo zinatufuatilia na ziko ulimwengu wa roho, hazionekani zingine kwenye ulimwengu wa nyama, lakini zipo na zina nguvu. Kwa hiyo ile nguvu inatoka ulimwengu wa roho inakuja ulimwengu wa nyama, maanake ni nguvu isiyoonekana. Yawezekana hata mwili wa mtu ukawa ni madhabahu. Madhabahu ni madhabahu ya shetani au madhabahu ya Mungu, na vyote huwa vinapata mashambulizi. Mwili hata kama ni madhabahu ya Mungu, kuna muda unapata mashambulizi ya tamaa za kimwili zote, kutamani, uzinzi, kusema uongo, vyote ambavyo ni vya kimwili vinapata mashambulizi kama hayo. Lakini pia hata kama wewe ni wa shetani, kwenye madhabahu yako ambayo ni mwili wako una ilizi, sijui umeweka nini, umeweka ilizi, unatembea na chumvi ya upako kutoka kwa manabii wa uongo. Pia unaweza kuwa ni madhabahu, lakini na yeye anapata mashambulizi aidha kutoka kwenye madhabahu zingine za kipepo au kutoka kwenye madhabahu ya Mungu, kwa sababu unaweza kupita sehemu ambayo kuna madhabahu ya Mungu na ukapata mashambulizi kama hayo. Basi mtumishi wa Mungu, naomba tusomee.
Tasoma Mwanzo 4:8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walikuwa kuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Hebu irudie tena, tutakwenda hata mdogo mdogo.
Kaini akamwambia Habili nduguye,
Kaini akamwambia Habili nduguye,
twende uwandani.
Twende uwandani.
Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Tunaona hapa kwamba Kaini na Habili au Abel walikuwa ni watoto wa Adamu. Sasa Kaini na Abeli, Kaini alikuwa ni mkulima, Abeli alikuwa ni mfugaji, au Habili alikuwa ni mfugaji. Lakini wakati wa kutoa sadaka Mungu alimtakabari Mungu alimtakabari Kaini, Mungu alimtakabari Abeli. Sadaka ya Habili au Abeli ikakubalika kwa Mungu kutokana na alivyoitoa, lakini ya Kaini ikakataliwa. Sasa kumbuka, ile wanapoenda kutoa sadaka ni madhabahu ya Bwana. Lakini kwenye ile ile madhabahu ya Bwana kuna sadaka moja imekataliwa, sadaka mwingine imekubaliwa. Sasa huyu ambaye sadaka yake imekataliwa, kipindi hicho ilikuwa ni rahisi sana. Unapokusudi ujue sadaka yako imekubaliwa imekataliwa. Unapoweka sadaka yako, moto unatoka mbinguni au popote pale, lakini moto unatoka mbinguni unakuja kuila ile sadaka. Kwa hiyo utaona tu kabisa okay, Mungu ameshuka, amekuja amekubali sadaka yangu. Lakini ukiona kimya, maana yake sadaka yako imefanyaje? Imekataliwa. Sasa tunaona kabisa kwamba hapa huyu ndugu yake tunaona kabisa hata Mungu mwenyewe alimwambia kabisa kwamba usimuone, alimwambia asimuone kinyongo ndugu, kwa sababu asipofanya vema hawezi kupata ni kibali, na asipojiangalia dhambi iko mlangoni na motea. Lakini sasa tunajaribu kuongea hapa kwamba aliamua akamwambia, akaenda akamwambia Kaini, akamwambia Habili, twende uwandani. Manake sehemu tu twende tukatembee, twende tuka osheoshe macho mahali, twende. Lakini kumbuka alipofika uwandani, Kaini akamwindukia Habili akamuua nduguye. Kumbuka hasa nini? Walimtoa wapi? Walimtoa nyumbani, sijui kwa sababu Biblia haisemi kama alimwambia akiwa yuko nyumbani, ila mimi ninachojaribu kuambia ni kwamba yawezekana walimtoa madhabahuni kwa Mungu wakaenda kumuulia sehemu nyingine.
Iko hivi, kuna mtu yawezekana anakufuatilia mara kwa mara akidai anakupenda, labda anakuambia bwana, mimi nakupenda, nahitaji nikuoe, lakini lengo lake ni kwamba akutoe hapo akakuue. Akakuue nini? Kuna mtu yawezekana ameenda kwa mganga, kuna mtu yawezekana yeye mwenyewe ni mganga, kuna mtu yawezekana ni mshirikina, kaambiwa yule binti yuko vizuri, ukilala naye yule vitu vyake umechukua vyote. Manake anapokuchukua siku ile unaenda naye kuzini, siku ile ile ndo siku hiyo hiyo vitu vyako viliuawa, vitu vyako vilikufa, na ndio siku hiyo hiyo huduma yako ilikufa, na ndio siku hiyo hiyo kila kitu chako kilikufa. Sawa, kila kitu chako kilikufa, kila kitu. Kama tulivyosema kwamba yawezekana kuna mtu kidogo, yawezekana kuna mtu akamua akupeleke, na kama tulivyosema kwamba wanakutoa sehemu yenye ulinzi, wanakupeleka sehemu ambapo hakuna ulinzi ili wakuue, ili wapate kukuua. Maanake wakutoa kwenye madhabahu ambayo ina nguvu, wakupeleke sehemu ambayo hakuna nguvu ya Mungu, hakuna madhabahu ya Mungu, ili waweze kufanyaje? Kukuua. Sasa tumeona hapa Kaini anamwambia ndugu yake Abeli, twende uwandani. Na wakikutoa hawakutoi kwamba kwa watu mwingine hawakutoi kwa nguvu, kwa ngumi, kwa marungu, wanakutoa kwa maneno mazuri. Hasa we binti au we kijana, mwanamke au mwanaume anapokutongoza, hakutongozi kwa mabavu, hakutongozi kwa marungu, wala hakufuatilii kwa, lakini anakuwa na hila ndani yake, ana maneno ndani yake, ana matendo ndani yake ambayo unayaona kama vile it is exceptional, yani kama vile si ya kawaida, yani anayokuambia unahisi kama vile hujawahi kuambiwa, au unahisi kama ana uspecial fulani hivi, lakini kumbe lengo lake ni sawasawa kama la Kaini kwa Abeli, tumtoe nyumbani, kwa sababu nikimuulia hapa nyumbani kuna baba kuna mama wataona na wengine wataona. Sasa mimi ngoja nimtoe hapa nimpeleke uwandani, maanake uwandani kule huwezi ukaonekana kipindi unauawa. Maanake sasa hata muhusika mwenyewe hamwezi mkamkamata, kwa sababu aliyejua tu hapa ni Mungu peke yake ndiye alijua kabisa kwamba huyu jamaa amemuua ndugu yake. Sasa na wewe ambavyo unakuwa hujui kuwa unaenda kuuawa, manake unapoenda na huyo mtu yawezekana ni pepo, akawa ni mwanamke ni pepo, akawa ni mwanamume ni pepo, au la basi ametumika kwamba akupeleke uwandani, akakuulia uwandani, maanake akupeleke guest, akakuulia guest. Kukua, kuna watu wanaouawa kabisa kimwili guest, lakini tunazungumzia pia habari za kimwili na kiroho. Watu wanauawa kimwili na kiroho, maanake wakutoe sehemu fulani akuue. Hawezi kuja kukuulia nyumbani kwako, hawezi kuja kukuulia madhabahuni kwako, haiwezekani. Anakutoa anakupeleka sehemu ambapo anaweza kukuua vizuri, kwa sababu na wengine anapozini na wewe ndipo anachukua nyota yako, anapozini na wewe ndipo anapochukua vitu vyako, anapozini na wewe ndipo anapotumia nyota yako. Kwa hiyo anapofanya kitendo hicho na wewe ndipo anakuwa amekuua. Ndio maana ulivyotoka hapo tu kwenye uzinzi, tokea hapo umetoka, basi biashara zako haziendi. Tokea umetoka hapo biashara zako haziendi kabisa, ndoa yako haiendi kabisa, kila kitu hakiendi. Lakini tukifuatilia, kumbe kuna mtu alikutoa wapi? Alikutoa kwenye madhabahu akakupeleka uwandani. Alikutoa kwenye madhabahu akakupeleka gesti. Alikutoa kwenye madhabahu akakupeleka kwa mganga. Alikutoa kwenye madhabahu akakupeleka kwenye mizimu. Manake huko akaenda kukuulia huko. Siku ulipoenda kwenye mizimu ndio vitu vyako vilikufa. Siku ulipoenda kwa mganga ndio vitu vyako vilibaki pale, na mganga naye akajichukulia nyota zako, na mganga naye akajichukulia vitu vyako. Manake siku ile ndio vitu vyako vilikufa. Kama hujafa kimwili kabisa, lakini manake wewe umekufa kiroho. Sasa kuna watu wanakufa kiroho na kimwili kabisa. Nini? Kwa sababu wameondolewa kwa nini? Kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo iko hivi, haijalishi kuna mtu anakushauri hii shida hii umepata muda mrefu, twende kwa mganga ni haraka. Hii kazi hii bwana imekuwa ni kazi kuipokea kwa Mungu. Sasa twende kwa mganga haraka sana, hiyo kazi itapatikana haraka sana. Ndio siku alipokuua.
Bwana, hili jambo hili haliwezekani kwa Mungu, umeliomba muda mrefu, twende kwa sangoma, hii shida yako itaondoka. Nini? Huyu mtu analenga kutoe madhabahuni, aidha anajua au hajui, ila anataka kutoe madhabahuni ambako kuna ulinzi wa Mungu, akuue, maanake auwe vitu vyako, akuue na wewe mwenyewe. Kwa hiyo lazima uwe makini sana, mtoto wa Mungu na mtumishi wa Mungu. Maana tunaona hapo Kaini, Abeli alikuwa ana haki lakini aliuawa. Kwa hiyo inawezekana uko umeokoka kiasi, hata kama umeokoka kiasi gani, kuna uwezekano mkubwa wa kuuawa. Kwa sababu kama Abeli alitoa sadaka vizuri mbele za Mungu na Mungu akampenda akamtakabali, lakini bado alikufa. Kwa hiyo inawezekana hata ukawa uko vizuri na Mungu, lakini nakuhakikisha kabisa kwamba kama tusiposimama na Mungu vizuri, hakika tunakufa. Akikutoa tu madhabahuni, amekumaliza. Sasa na wale anakuambia bwana, we hapa kwenye madhabahu umekaa muda mrefu sasa, hakuna kinachoendelea. Mimi kuna madhabahu yangu, kuna madhabahu yetu kule. Tukienda ni maji ya upako tunapewa, tunapewa chumvi ya upako, tunapewa mafuta ya upako, tunapewa mchanga wa upako, tunapewa sijui rangi za upako, kila kitu. Ukifanya tu hivyo tayari kesho una kila kitu. Baadaye utakuja kuona unaenda kutoa ushuhuda kwamba nilichukua tu chumvi nikarusha, nikafanya hivi na hivi, nikachukua tayari wameshakuua kiroho. Maana yake ulikuwa unaomba, saizi uombi tena. Maombi yako yamekuwa ni chumvi zako hizo. Maombi yako yamekuwa ni maji yako. Maombi yako yamekuwa ni mafuta yako. Maombi yako yamekuwa ni hizo rangi zako za upako. Kwamba umepiga sijui nyumba rangi. Shetani haogopi rangi zako za upako, haogopi chochote kile. Hata yeye anayekupatia mwenyewe yuko kuzimu. Sasa hebu niambie, yeye mwenyewe ni shetani, alafu yani shetani anakupa ukamuue shetani mwenzake. That is impossible, haiwezekani. Kwa hiyo hapa tunazungumzia habari za kutoka kwenye madhabahu. Kwa hiyo unaweza ukatolewa kwenye madhabahu ya kwako kabisa ambayo ni ya Mungu wako, ukapewa kwenye madhabahu ya kipepo na wewe hujui. Kila mtu anaweza jina la Yesu sio kwamba ni mtu wa Mungu. Kwa sababu hata sisi hapa kuna mtu tusha kumhudumia, alikuwa anaombewa kwa jina la Yesu na nabii mke mmoja, lakini kumbe nabii mke ndo anachukua nyota ya yule mtu, kachukua nyota ya ndoa ya kuolewa na mchungaji. Sasa cha ajabu nabii mke ndo anaenda kuolewa na mchungaji. Sasa hebu ona kitu kama hicho. Na tulimuombea na Mungu alimfungua. Lakini nataka uone kabisa kwamba unatolewa kwenye madhabahu, unaanza kumtegemea nabii kuliko kumtegemea Mungu. Ukipata shida utapiga kwa nabii kuliko kupiga kwa Mungu simu. Ukipata taabu yote yule ni nabii wa kwanza, sio Mungu, sio Yesu kabisa. Maanake yule nabii wako yakisha mafuta ya upako, wewe tayari umekimbia mbio kwenda kununua mengine. Yakisha maji, yani mbio tayari mpaka wapi umeenda kununua sijui mengine, mpaka maduka, kuna maduka ya manabii hao yapo ya vitu vya upako. Sasa wewe Mungu, hiyo huduma hiyo, tafadhali kumbuka, unatolewa madhabahuni ukauawe, wanakutoa kwenye madhabahu wakakuue. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo lazima uviangalie sana, hata katika taifa. Taifa likatolewa madhabahuni pa Mungu likaenda kuuawa. Ndio maana utashangaa sana viongozi wanakuwa ni washirikina, viongozi wanakuwa ni waganga, wako wanaongoza, lakini jua taifa limetolewa madhabahuni kwa Mungu. Basi tunapoendelea, mtumishi wa Mungu aendelee katika mambo ya nyakati. Mambo ya nyakati ngapi? Mambo ya nyakati. Tuendelee na mambo ya nyakati ngapi hapo?
Nyakati 24:14.
Mambo ya nyakati 24:14.
24:14. 24:14.
Au mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi.
Walawi 24:14. Sio.
Mambo ya Walawi 24:14.
14. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Mtoe huyo
Aliapiza.
aliyeapiza nje ya malango na wale wote waliomsikia na waweke mikononi wao kinywani mwake, kisha mkutano wote na waamue kwa kumpiga kwa mawe.
Utarudia.
Arudia kidogo.
Mtoeni huyo aliyeapiza nje ya malango.
Mtoeni huyo aliyeapiza nje ya malango.
Nje ya malango.
Mtoeni huyo aliyeapiza nje ya malango. Manake ndio wale wale wanaosema haki ya Mungu, haki ya Mungu. Anaapa kwa jina la Mungu na wakati sio kweli. Sasa ukimsikia mtu kama huyo, manake Biblia inasema haya, wamtoe wapi? Mtoeni nje ya malango huyo aliyeapiza. Mtoeni huyo aliyeapiza nje ya malango.
Na wale wote waliomsikia na waweke mikono yao kinywani mwake.
Sio kichwani mwake.
Kichwani mwake.
Na wote hao waliomsikia, na wote hao waliomsikia, manake waliomsikia akiapa, waweke mikono yao juu ya kichwa chake. Manake nini? Manake anasema akifa akafe na dhambi yake mwenyewe.
Kisha mkutano wote na waamue kwa kumpiga kwa mawe.
Kisha mkutano wote wamuue kwa kumpiga kwa mawe.
Kumpiga kwa
Sasa hapo tunaona hapa kwamba tunaona kabisa hapa kwamba huyu mtu alikuwa ameapiza. Maanake ameapa. Inawezekana ameapa kinyume cha Mungu. Kama ameapa kinyume cha Mungu kwa jina la Mungu na wakati sio, manake Mungu anawaambia hawa watu sasa kwamba wamtoe nje ya nini? Nje ya malango. Wakimtoa nje ya malango, wale wote ambao waliomsikia kiapa waweke mikono yao juu ya kichwa chake.
kichwa chake.
Alafu na wote wafanyeje? Wampige kwa mawe mpaka afe.
Wampige kwa mawe.
Manake sasa nini? Hawamuulii madhabahuni. Kusudi wamuue lazima wamtoe nje. Ndio maana mtoeni nje ya malango, manake mtoeni nje ya madhabahu. Huyo aliye hapa kinyume cha neno la Mungu, wamtoe wapi? Wamtoe nje ya malango. Tengeneza ng'ombe kilala. Kwa hiyo huyu mtu manake walimtoa nje ya malango ndo akamuulia huko. Shetani akitaka kuue na wote tena sikiza, na wote wakamuue nje ya malango, wote wakamuue. Sasa iko hivi, inawezekana kuna kundi la wachawi ambao linakusumbua, linakufuatilia. Sasa haliwezi kukua kwenye malango, ndani ya malango, haliwezi kukua ndani ya nyumba ya Mungu, haliwezi kukua ndani ya nyumba. Kwa hiyo wanaambiwa, jamani, shetani anawaambia wakati mwingine tunafanya vice versa. Huyo mtu mtoeni nje ya malango ya hilo kanisa, mtoeni nje ya malango ya hiyo huduma, mtoeni nje ya malango. Mkishamtoa nje ya malango tu, basi mkamuue kwa kumpiga mawe. Kwa kumbe kuna watu wanakufa kwa kupigwa nini? Na mawe.
Mawe.
Asa ulimwengu wa roho, kuna mtu mwingine anaota anapigwa na mawe, alafu baada ya muda anashangaa vitu vinaenda ovyo. Ni kwa sababu mawe ulimwengu wa roho ni kama maneno, unatupiwa maneno, unatupiwa maneno, maneno yanaua, maneno yanaua huduma ya mtu, maneno yanaua ndoa ya mtu, maneno yanaua urafiki wa watu, maneno. Maana nini? Akapigwe kwa mawe mpaka afe. Sasa kuna mtu katika hii dhama inawezekana kwamba akasingiziwe vitu vingi mpaka afe. Kuna watumishi wa Mungu wengi wanasingiziwa vitu vya ajabu wengi kabisa, na ushahidi unawekwa, lakini japo ni wakubumba, ili afe kihuduma, aanze kushangaa na kung'ang'ana, Mungu yuko wapi? Asingiziwe habari za madawa ya kulevya, asingiziwe habari za uzinzi, asingiziwe habari zote zile nini, anatakiwa afe kihuduma, mtoeni. Kwa sababu tukishaanza kumsingizia huyo mtu, mdogo mdogo ataanza kutoka kwenye huduma, atatoka kwenye huduma mdogo mdogo, ataanza kutoka kwenye huduma. Mwisho wa siku anaanza kulalamika na kunung'unika mbele za Mungu. Mwisho wa siku amekufa kiroho kabisa. Na wengine ndio kama hivyo tunavyosema kwamba kuna mtu anawezekana kana ana biashara yake, lakini kutokana na maneno yale ile Ile biashara ikagoma kabisa kwenda. Kuna mtu amemtoa, wanakutoa nje. Atakwambia wewe unafanya biashara gani? Wewe kati ya wafanya biashara na wewe umo. 1 2 3. Maanake ni maneno ambayo ya kukukatia tamaa kwamba wewe unachokifanya hicho huwezi ukatoka hata siku moja. Maanake unakatishwa tamaa kwenye kile unachokifanya. Ni maneno. Wanasema wakutoe kwa maneno ili wakuue. Mwisho wa siku biashara inavyoenda vibaya. Kwa hiyo unashangaa biashara yako inakufa. Unashangaa huduma yako inakufa kwa maneno tu. Unashangaa kitu chako kinakufa kwa maneno, kwa sababu huku wamekutoa nje ya madhabahu. Manake hutaomba tena. Utakuwa kama Habakuki ambaye alifikia tu akaanza kulalamika badala ya kuomba, na Mungu akajibu malalamiko, hakujibu maombi. Kwa hiyo mtu anapoanza kulalamika, actually kabisa tukienda moja kwa moja kwamba Mungu hajibu malalamiko, Mungu anajibu maombi. Kwa hiyo nini? Kwa hiyo ukiendelea kulalamika na kulalamika, unashangaa umeshatoka kwenye madhabahu. Sasa hizi unabaki unaongelea watu, unawanung'unikia watu, lakini jua tu kabisa kwamba wanataka kutoka kwenye madhabahu wakuue, wakutoka kwenye biashara yako wakuue. Kuna watu ambao tumewashuhudia wamefilisika na wakafa kabisa kimwili kabisa, wakafa, wamefilisika. Kumbuka hapa tunaongea habari za kiroho na za kimwili zote kwa pamoja. Kwa hiyo inawezekana mtu akafilisika akajinyonga, mtu akafilisika akajiua, huyu mtu akafilisika akawa kichaa, akafa kabisa, maana yake anakufa kabisa kiroho. Huyu mtu akafilisika akaenda kujidumbukiza kwenye maji, akaenda barabarani. Kwa hiyo nini? Tunaangalia namna ambavyo unaweza ukatolewa kwenye madhabahu na ukaenda kufanyaje? Kufa. Na hawa watu wamwambia mumuue, muweni. Na hawa watu wakisha kuua, maana yake wamekuondoa, wamekuwa hawakutaki uwepo. Hawakutakiwi kuwepo. Sasa maana yake unatolewa kwenye madhabahu, unaenda kuuawa. Tumesema inawezekana asikuwe tu mmoja kama vile Kaini alivyomuua Abeli, ukawa na wengi kama vile huyu mtu aliyekuwa na hapa alivyotolewa nje ya mji, nje ya malango, akauawa kule na watu wengi. Basi kwa kadri tunavyozidi kuendelea, tusoma katika Mambo ya Walawi hiyo hiyo 24 23. 24 23.
24 23. 24 23.
24 23.
Musa akanena na wana wa Israeli, nao wakamtoa huyo aliyeapiza nje ya malango, wakamuua kwa kumpiga kwa mawe. Wana wa Israeli wakafanya kama Bwana alivyomwagiza Musa.
Tumeona kabisa kwamba huyu mtu aitolewa kweli nje ya malango na akafanyaje? Akauawa. Kwa hiyo sihitaji kuelezea sana kwamba yawezekana ukatolewa nje ya malango na ukauawa. Wewe kumbuka, yawezekana kabisa siku ile ambapo ulienda kwa hawala, siku ile ile, na ndio siku hiyo ndio yako ikaanza kuleta shida. Siku hiyo uliuawa, uchumi wako ukaanza kuleta shida. Siku hiyo hiyo uchumi wako uliuawa. Vitu vyako vikaanza, kazi zako zikaanza kuleta shida. Siku hiyo hiyo ndo siku ambayo uliuawa. Huduma yako ikaanza kuleta shida. Siku hiyo hiyo ndo huduma yako iliuawa. Unashangaa magonjwa yakaanza kwenye familia. Na ndio maana kuna mtu anaenda tu kufanya hicho kitendo na kuzini na mtu mmoja anashangaa anapata ukimwi siku hiyo hiyo. Anapata magonjwa hatarishi ya magonjwa ya STDs, anapata ya magonjwa ya kujamiana, hayo magonjwa hayo, maambukizo hayo, magonjwa ya zinaa tuyaite tu hivyo hivyo. Lakini kwani siku hii moja, siku hiyo hiyo ndio afya yake ilikufa. Walimtoa nje ya malango, maana yake walimtoa nje ya madhabahu. Kwa kweli madhabahu ilikuwa inamwambia usizini. Ile madhabahu ilikuwa inamwambia usiibe. Sasa siku alipoenda kuiba, na ndio siku alipouawa kabisa kabisa. Maana yake ni alipokuwa haibi, alikuwa ndani ya nini? Ya madhabahu. Hawakumtoa kwenye madhabahu. Lakini siku alipoenda kuiba, madhabahu ikamtema, ikamkataa. Madhabahu ilivyomkataa, maana sasa hapa akaja kufa. Alikufa kabisa kabisa kabisa. Kwa nini? Sasa madhabahu ilimwambia asiibe, akaenda kuiba. Usitamani, yeye akatamani. Usitamani mali ya jirani yako, naye akatamani. Siku alipoenda kwa mganga, na yeye alipoenda kupelekwa na huyo ndugu yake, cha ajabu Mganga au shetani walipoenda kuzimu, yeye akabaki, wenzake wakarudi. Maana yake nini? Maana yake yeye alipoenda siku hiyo hiyo ndio siku alipokufa, ila huku juu karudi tu picha, sio yeye. Maana yake yeye anatakiwa abaki kule, maana yake ana nyota ya kubaki kule, kwa amejiexpose mwenyewe kwa shetani. Nini? Amekufa, hayupo kabisa. Nini? Kwa sababu ya jambo fulani, kumtoa kwenye madhabahu. Madhabahu inasemaje? Madhabahu ina amri zake 10. Unapovunja kati ya zile amri moja, unapovunja amri moja kati ya zile 10, maana yake umefanyaje? Maana yake umetolewa nje ya madhabahu. Na bila shaka Mungu asipokusaidia lazima tu uuawe, kama ni kiuchumi, kama ni kindoa, kama ni kiafya, kama ni habari za kupata watu. Maana kuna mtu yeye kazi yake ni kupata watu, wanamsaidia katika mambo mbalimbali, ana kibali cha watu. Akisema tu akiwa na shida fulani anajua nimuone fulani na anasaidiwa. Lakini tokea siku hiyo amemtoa kwenye madhabahu, hawezi tena kusaidiwa. Ukipiga tu simu zako wanakuwa kama vile hawakuoni tena. Wanakuwa kama vile hawakujui tena. Maana yake nini? Maana yake wamekutoa nje ya madhabahu na wamekuua kule. Maana yake upo tu sasa hizi. Hujulikani, upo tu unatembea tembea. Huna jipya kabisa. Umetolewa nje ya nini? Nje ya madhabahu. Umetolewa nje ya madhabahu. Kwa hiyo ukitolewa kwenye madhabahu manake lazima utauawa. Utauawa kimwili na kiroho, yawezekana ukauawa vyote viwili. Umeona, umetolewa nje ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Sasa kuna mtu yuko ana madhabahu nzuri kabisa na ndio na vitu vyako, lakini wewe unataka vya haraka haraka, unatoka unaenda kwa hao manabii unaoita ni wakubwa. Kumbuka shetani na Mungu wako vitani, na kuna baadhi ya manabii ambao sio manabii. Kuna baadhi ya manabii ambao sio watu wa kawaida, ni mapepo, ni mtu kutoka kuzimu. Tutaka kujifunza siku moja neno la Mungu. Mtu kutoka kuzimu amekuja, ameletwa na waganga wa kienyeji, ameletwa na mapepo, ameambatanishwa na majini. Kwa hiyo huyu mtu unaweza kufikiri kabisa kwamba ni mtu, lakini sio mtu, ni pepo. Kwa hiyo hata likifanya huduma Mungu kiasi gani, linabaki kuwa nini? Linabaki kuwa pepo. Kwa hiyo hata kama angefanya kiasi. Kwa hiyo huyu unashangaa ndio wewe ndio unaenda kuwa kafara. Maanake nini? Maanake wanakutoa kwenye madhabahu yako inayokusaidia, wanakuungamanisha na madhabahu za kwao. Siku ya siku akihitaji kafara, na utakuwa ni mmoja wa kafara. Si unataka vya bure, maanake hata hivyo ni vya bure kwa sababu hutaki kuifanyia kazi, hutaki kusoma neno, hutaki kusikiliza mambo ya Mungu, unataka chumvi na upako wa mafuta ya upako. Unajua mafuta yanatoka wapi, hujui yanakotoka ni wapi. Wakwambia sijui ametoka Israeli, sisi tumeombea siku 21, tumeombea siku 40. Mimi nakwambiaje? Wengi wao hawana hizo huduma. Wengi wao ni matapeli na wengi wao ni mapepo tu hayo. Maana yake nini? Hebu angalia kwa mfano kama ni mafuta ya upako, mara nyingi sana aidha ni mafuta ya misukule au mafuta ya watoto wachanga, na ndio hayo mengi ni mafuta ya upako au mafuta ya sehemu za siri za watu. Mara nyingi mafuta ya upako hayo. Kwa sasa unaposema habari za mafuta ya upako unashindwa kuelewa kabisa kwamba ni yapi hayo. Na pia kuna watu ambao wana maji ya upako. Maji ya upako huwezi jua kwa sababu maji ya upako kama ni ya kwake mwenyewe sawa, kuna wanaotengeneza, lakini pia kuna ambayo yanachanganywa pia na vitu kutoka kuzimu. Ukija kuangalia kwa mfano wengine ni maji ya maiti, na ndio maana huwa mnasikiaga maji ya maiti yamepanda bei, maji ya maiti yamekuwa ni adimu, maji ya maiti yamekuwa. Na sasa wewe unaenda kunywa maji ya maiti ukijua unaenda kunywa maji ya upako. Wakati mwingine haya maji sawa, inaweza kuwa ni maji yasiwe maji ya maiti, lakini yanakuwa yamekamuliwa na maji ya maiti ambayo imekufa, labda mtu amekufa kwa muda wa siku 7, anatoa hiyo. Sasa mara nyingi sana unaposikia huyo sio nabii wa Bwana, basi ujue ndo maji hayo ya upako. Sasa maji ya maiti yanayooshewa maiti, na ndio unavyosikia hayo mambo. Wakati mwingine kisina wakasa, lakini kuna mwingine alisema ilikuwa ni mikojo ya shetani, lakini tazungumza kitu ambacho tumekiona, ambacho tunakisikia na kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo unapoona haya mambo haya, manake ujue ni mafungo, wanazidi kufungwa zaidi. Ndio maana hata waganga wanaweza kaagiza hayo maji, wachawi wanaagiza hayo maji, maji ya maiti.
Wanaagiza. Kwa hiyo hayo unayokunywa, na ndio maana unaendelea kufungwa. Hakuna neno unalolijua. Zaidi zaidi wewe unamwamini mtumishi wako tu, humwamini Yesu. Yaani wewe mtumishi wako ndo Yesu mwenyewe. Akisema mimi ndo Yesu, na wewe ndo unamwamini huyo huyo. Kwa hiyo wewe unamwamini mtumishi wako na maji yake hayo. Na ndio maana yakiisha utaenda kufuata. Ni kweli unasema alikuponyesha, alikuponyesha uvimbe, sijui akupatia mimba, ya kukupa nini. Jua tu kabisa kwamba hauja kuona haya mambo yanavyofanya kazi. Kwa hiyo unajikuta kwamba hujui mafuta ya upako yanatoka wapi, hujui chumvi ya upako yanatoka wapi. Maana maagano hayo, na hizo ni biashara madhabahuni. Biashara madhabahuni. Kwa hiyo tunazungumzia habari za madhabahu. Kwa hiyo hiyo madhabahu unayoiendea inaweza kakuua, ikakutoa kwenye madhabahu ya Mungu wa kweli, ikafika ikakuua kabisa kabisa, ikakutoa kafara we mwenyewe na watoto wako. Na ndio maana kuna baadhi ya madhabahu hizi utaona hawa manabii wanaotoa pesa, hawa watu wanaotoa pesa, utaandika majina yako kamili na ya ukoo wako, utaandika watoto wako, utaandika kila kitu. Kwa nini? Wanataka waje wakutolee nini? Watoe kafara. Kwa hiyo kumbe hizi madhabahu hizi zinaweza zikatoa nini? Zikakutoa kafara wewe mwenyewe ukafa kabisa, au watoto wako wakafa kabisa. Ndio maana mtoeni madhabahuni mkamue. Ila kama na madhabahu ya Mungu wa kweli, manake hawa wachawi, hawa Freemason hawa hawezi wakakuwa wanaojifanya wanamwabudu Mungu, kumbe wako kwenye habari za Freemason, wako kwenye habari za kipepo, wako kwenye habari za kiganga, lakini uganga wa madhabahuni. Wanaofanya vitu vya kiganga madhabahuni. Ni kweli, hatukatai kabisa. Kuna vitu vilifanyika kabisa kabisa kimungu, na kuna somo linalokuja tutakuja kulisoma siku moja muone, lakini hiyo sasa haifanyiki, manake ni Yesu, sisi tunamtumia Yesu na damu ya Yesu. Basi mtumishi wa Mungu hapa ataenda kuendelea kusoma katika Hesabu 35 mstari wa 27. Hesabu 35 mstari wa 27. Karibu mtumishi wa Mungu.
Hesabu 35 27.
27.
Soma kwa jina la Yesu. Na mwenye kutwaa kisasi cha damu akamwona naye yu nje ya mpaka wa mji wake wa makimbilio, na mwenye kutwaa kisasi cha damu akamvua huyo muuaji, hatakuwa na hatia ya damu.
Irudie tena.
Soma kwa jina la Yesu. Na mwenye kutwaa kisasi cha damu akamwona naye yu nje ya mpaka wa mji wake wa makimbilio, na mwenye kutwaa kisasi cha damu akamwona huyo muuaji.
Irudie.
Haya, tasoma jina la Yesu. Na mwenye kutwaa kisasi cha damu
Na mwenye kutoa kisasi cha damu
akamwona naye
akamwona naye
yu nje ya mpaka wa mji wake wa makimbilio,
hapo. Na mwenye kutoa kisasi cha damu akamwona naye yu nje ya mji wake wa makimbilio. Manake yule anayetoa kisasi cha damu akakuona umetoka nje ya madhabahu yako.
na mwenye kutwaa kisasi cha damu akamua huyo muuaji.
Tunaposoma katika Hesabu 35 mstari wa 27 inasema, na mwenye kutoa kisasi cha damu akamwona naye yu nje ya mpaka wa mji wake wa makimbilio. Na mwenye kutoa kisasi cha damu akamuua huyo muuaji, hatakuwa na hatia ya damu. Maana kuna mtu huyu hapa, hii ukinani kwa nyuma huku, Ukisoma kipindi cha nyuma, ukipenda ukisoma kurudi nyuma, ni kwamba yawezekana kuna mtu aliua bila makusudio. Wakati wa kesi yake ikiwa inaendelea, inatakiwa akimbilie mji unaitwa mji wa makimbilio. Maana yake yawezekana wewe mji wako wa makimbilio kwa ni madhabahu yako ambayo Mungu amekuweka hapo. Sasa kama ni madhabahu yako ambayo Mungu amekuweka hapo, na wewe cha ajabu sasa, kama ndio ya kwako hiyo, cha ajabu sasa. Sasa huyu kuna mtu kwenye hiyo madhabahu yako unawapiga watu, unawafumua watu na kupiga kwa jina Yesu na kushusha na kuteketeza. Sasa na huyu muuaji naye kuna watu kule umewaua wengi tu. Umewaua kwa moto, umewaua kwa nini, umeomba maombi sana, umeua vitu vyao wachawi, umeua. Sasa na wao wanasubiria kwamba asubiri, ngoja akitoka tu nje ya nini? Nje ya mji. Manake na wao wanakutafutia target ya kutoa nje ya mji ili wafanyeje? Wakuue. Sasa manake mji wa makimbilio ndio mji, ndio madhabahu ambayo yawezekana ndio Mungu amekuweka hapo. Lakini wanataka wakutoe ili wafanyeje? Wakuue. Hata upande wa giza pia wako hivyo. Kuna wakati mwingine mchawi na mganga wanafanya hizo kazi. Mchawi kwa mchawi wanaweza wakauana, mganga kwa mganga wanaweza wakauana. Na yake nini? Unakuja kuangalia tu kwa utaratibu tu wa kawaida ni kwamba inawezekana unataka ufanye jambo la kuweza kuiangusha hiyo madhabahu yako ili wanyanyue madhabahu yao ikuue wewe. Sasa maana yake ni unakuwa ukiwa nje ya mji, ukiwa nje ya mji, Biblia inasema na mwenye kutoa kisasi cha damu akamuua huyo mmoja hata kuwa na hatia. Maana yake huyo ana ruhusa ya kukuua ukitoka nje ya nini? Nje ya mji. Nje ya mji. Nje ya mji. Maana yake ana ruhusa kufanyaje? Ya kukuua. Ana ruhusa kufanyaje? Ya kukuua ukitoka nje ya mji wa makimbilio. Maana yake huyu mtu akikuua hana wala hana hatia wala hana kosa mbele. Ni kweli kabisa inawezekana akahesabiwa dhambi, lakini mimi nakwambia hakika atakuua ukitoka nje ya mji wa makimbilio, na kuhakikishia kabisa kwamba atakuua. Yaani ukatoka kwa Mungu usitegemee kwamba utapona. Maanake nini? Maanake usife kimwili, lakini ukafa kiroho, ukafa kihuduma, ukafa kifedha, ukafa kiuchumi, ukafa kikazi. Uko una kazi sasa umefukuzwa, maanake umekufa, umetoka nje nini? Nje ya mji wa makimbilio umetoka. Kwa hiyo ana ruhusa ya kufanya chochote kile. Umetoka kwenye madhabahu yako. Ndio maana leo unatoka kwenye madhabahu yako unaenda tuisheni nyingi nyingi hizo ambazo wenyewe hata neno huna. Yaani hapo hujui mtu akifanya hivi ni habari za kimapepo. Hujui kabisa huyu mtu hata kama anafundisha neno kiasi gani. Jiulize tu kwamba huyu mtu je, ana kitu cha Mungu? Hapana. Ndio maana wanaona hao umetoka nje ya mji wa makimbilio, kwa lazima uuawe. Ulikuwa kanisani kwako vizuri, ukasikia kuna nabii, sijui nabii na mtume, ukamsikia huko, na wewe kwa sababu unataka miujiza ya haraka haraka, hutaki kusoma neno, hutaki kusikiza mahubiri, hutaki kumfuata Mungu kwa ukaribu, wewe ni mambo ya dunia, eti unaenda kisasa. Mimi nakwambieje? Watakuua, watakutoa nje ya mji wa makimbilio na watakuua. Watakufa, watakuwa kutoa kafara au watakuua vitu vyako. Wakionea huruma sana watakubebea vitu vyako. Au la basi utachukuliwa msukule kabisa.